Mheshimiwa mstahiki Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka, naibu wake mstahiki naibu wa gavana Hilary Changwony, mawaziri ambao wako hapa, wajumbe ambao wako hapa na watu wa Kimilili. Hamjambo? Hamjambo watu wa Kimilili? Asante. Mheshimiwa mstahiki gavana, leo tumekuja kuzindua miradi ya barabara za miji, na kama sijaongea mengi, ningependa nimkaribishe tu mwenzangu ambaye ni waziri wa mazingira, misitu, aje akawasalamie.
Wa gavana kaunti yetu ya Bungoma, Mheshimiwa Hilary, Waheshimiwa wabunge wa eneo hili ambao wako hapa. Najua mjumbe wa area hii hayuko wakati huu, lakini anajua kwamba tuko hapa. Viongozi, nimeona mwenyekiti wa kaunti wa town yetu, mawaziri ambao wamekuja na mimi, wananchi wa Kimilili na abakhesya nani mulembe mulembe swa mulembe mia mwasangalile. Basi nitasema machache kwa Kiswahili, alafu Kimilili FM kidogo, kwa sababu niko nyumbani. Leo nimekuja hapa na wenzangu kuja kufanya kazi ya muhimu ya kuzindua barabara zetu za miji zetu. Mnakumbuka kwamba wiki mbili tatu zilizopita tumezindua barabara miradi kama hii katika mji wa Bungoma, na leo tuko katika Kimilili kufanya kazi hiyo hiyo. Wiki ijayo tutakuwa Webuye na wiki ile ingine tutakuwa upande wa Kapsokwony. Lengo letu ni kuona kwamba barabara zetu zote za mijini na za rural ziko katika hali ambayo inaweza kusaidia wakazi wetu. Na ile barabara ambayo tunakuja kuzindua leo, tutatembelea zingine leo tuone vile zinakaa. Hii inaitwa Maruti Mount Crest Posta Road. Hii inatengenezwa kwa shilingi milioni 52, itawekwa lami. Kwa hivyo hii ni barabara ambayo itawekwa lami, nafikiri lami haijawahi kupita hapa ndani na moja baraho wabere. Kwa hivyo tunaweka historia hii, tutaweka lami na itachukua muda wa miezi 6 kutengeneza ili iweze kukamilika. Barabara ingine ambayo tunaenda kutengeneza ni ile kutoka Slaughterhouse kwenda paka kupitia kwa DO's office. Barabara ingine ni ile inaitwa Soweto Lane 1, 2 and 3. Ingine ni ile Highway Training Center. Ingine ni ile inapita Kitai RC kupita paka Full Gospel Church Road. Ingine ni Kweyu Hamulati Omwenge Roads. Alafu kuna ile inaitwa Basimaolia DRC DC mdogo mdogo Market. Nataka tukimaliza tuweke majina ya watu wetu wa mashujaa. Hii mambo ya Soweto sijui imetoka wapi. Sekalikario. Ulinende tuko na mashujaa wetu ambao wamekuwa hapa. Vanunge Elijah wana meme nende babandi bali anano ita Pascal na bwana nanu babandi Masinde Muliro, kuna mashujaa wengi. Sasa hii vitu ya Soweto kwenda South Africa, hiyo sasa sisi tunataka kukataa. Tunataka tuweke majina ya watu wetu ili ukisema tuko katika elimu hapa tutakuwa tukipita kuhakikisha kwamba kazi standard inafanywa katika barabara hizi zote na hizi zingine zote. Na hii ni mojawapo tu tumeanza nayo miradi ya barabara, kwa sababu tunataka kupea kipaumbele mambo ya mabarabara katika kaunti zetu. Tukitoka hapo tutaingia mambo ya afya, mambo ya health. Tunataka kuingilia hospitali yetu ya Kimilili, tuone inakaa namna gani, watu wanashughulikiwa namna gani, tuko na vitanda ya kutosha ama hatuko na vitu ya kutosha. Tukitoka hapo tunataka kuingilia mambo ya maji. Najua kuna wamama huku ndani ndani hawapati mambo ya maji mashinani, basi ita simu severeita, tunataka tutengeneze pia waweze kupata maji. Hiyo ndio siasa mimi nataka kuzungumzia. Siasa ingine hii ilikuwako juzi, hiyo tumemaliza. Wacha sasa tuanze mambo ya kwenda mbele. Mambo ya kwenda mbele, maendeleo ndio mimi nataka kushughulikia. Mambo imetajwa hapa ya basari. Tafadhali, members of the county assembly, hizi pesa tumeweka katika wards. Tafadhali make sure that wale wanapata ni wale wanastahili kupata. Sababu nimeambia waziri yule anahusika kwamba tunataka list ya wote ambao wamebenefit kutoka katika.